Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ripota wako nguvu Mika Ndaba, nyuma ya kamera Cartoons TZA. Ni kwamba hii leo mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu kifungo cha miaka 12 mafundi umeme wawili pamoja na mmiliki wa nyumba baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kujihusisha ama kuingilia miundombinu. Washtakiwa hao ni Jiddah Abdallah na Abel Myonga ambao ni mafundi umeme na Hashim Rwambo ambaye ni mwenye nyumba aliyeunganishiwa umeme ambao walihukumiwa bila wao kuwepo mahakamani. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Richard Kabate amesema kuwa upande wa mashtaka ulileta mahakamani hapo mashahidi watatu kwa ajili ya kuthibitisha mashtaka hayo na kwamba baada ya ushahidi washtakiwa hawakuonekana tena mahakamani. Amesema kuwa juhudi za kuwapata wadhamini zilishindikana, hivyo mahakama ilitoa hukumu pasipo kuwepo washtakiwa hao. Katika nukuu yake, Hakimu Kabate amesema kuwa mahakama inawatia hatiani washtakiwa wote na kuwapa adhabu mshtakiwa wa kwanza na wa pili kutumikia kifungo cha miaka 12 jela na mshtakiwa wa tatu anatakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 2 na kwamba adhabu zao zitaanza pindi watakapopatikana. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili wa serikali Janet Magoho ameiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa washtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine. Katika kesi hiyo inadaiwa katika tarehe tofauti isiyofahamika, inadaiwa kwamba Agosti mwaka 2016 maeneo ya Mbezi Juu Goba kwa Sanya wilaya ya Kinondoni, washtakiwa hao waliingilia miundombinu ya umeme kwa kumuunganishia umeme Bwana Rwambo. Pia inadaiwa katika tarehe hiyo hiyo washtakiwa hao waliharibu miundombinu kwa kujiunganishia umeme uliokuwa ukitoa huduma muhimu katika maeneo hayo. Pia wanadaiwa kwamba kutokana na hatua hiyo walisababisha mamlaka ipate hasara ya shilingi 2,114,000 kwa makusudi.